Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Waswahili na wahenga walisema hayawi hayawi, ila sasa yamekuwa.
Yamekuwa.
Watu walizusha bwana kwamba Vanessa kazaa, Vanessa kajifungua, Vanessa sijui nini, unajua zile.
Okay.
Kina Juma Lokole wakasema bwana, tumepata mtoto wa kiume tayari na nini na nini, lakini Mange Kimambi akaja akasema bwana, kuhusiana na hiyo taarifa ya kwamba Vanessa kajifungua, wazazi wenyewe wamenicheki ambao ni wakina Vanessa na Rotimi, wakasema kwamba hajajifungua Vanessa, hawajapata bado mtoto.
Okay. Yep.
Kwa hiyo hizo taarifa jamani ni za uongo.
Okay.
Unaona bwana. Na kina Vanessa of course kwenye akaunti yao ya Instagram kulikuwa hamna kipya, na Mange Kimambi alisema kuhusiana na zile picha ambazo zilikuwa zinasambaa za zikimuonesha Rotimi pamoja na katoto kadogo. Mange Kimambi anasema kwamba yule mtoto ni wa dadake na Rotimi.
Na Rotimi. Okay.
Unaona bwana. Sasa leo jana usiku rasmi Vanessa Mdee kaweza kuposti picha ambayo inaonyesha mtoto tayari kashazaliwa.
Okay.
Mtoto tayari kashazaliwa, na akaja tu akaandika 7 Edulua Akinosho.
Sawa sawa.
Nadhani hii ni
Ndo jina la mtoto. Ndo jina lake, jina la mtoto anaitwa Seven.
mi silikuwa nadhania nali Kinigeria
Nini? Jina la mtoto. Jina la mtoto. Sasa baba Mnigeria. Mtoto anaitwa Seven, kwa hiyo akabahatika kupata mtoto wa kiume Seven Adeulua.
Adeolua
Adeo Lua.
Adeolua Akinosho.
Kwa hiyo ndo jina lake ndo kwa hiyo Adeo huenda ndo Rotimi mwenyewe jina la kwao kwao. Adeo Lua.
Adeolua mnyama
Kwa hiyo tunaita tu Adeo. Usitake ile Adeolua Koshono sijui Rushono. Achana nao hiyo.
Akinosho
Akinosho. Kwa jina mtoto anaitwa Seven. Ndo jina lake.
jina kali kweli kweli.
Seven kwa ukitaka
7 Mosha, kuna DJ 7, kuna ma 7 wapo wengi,
kwa kuna kwa ukitaka na wewe unaweza kuita hata mtoto wako akiitwa 6, wakina 6 wapo of course wengi. Ukimwita hata 4, ukimwita 1, yani vyovyote tu yani utakavyoona jina lake.
kuna 10 mwanamuziki mkubwa
10 yupo. Unamta mimi nitakuja nimuite mimi Lucky. Kwa maana yake mtoto wangu kwa jina la Kiswahili.
wapo.
Lucky si pesa, milioni matumizi. Hilo alipo itakuwa ni la kwangu peke yangu. Itaitwa Lucky si pesa, milioni matumizi, itakuwa ndio jina la mtoto wangu, alafu namalizia jina langu pale la baba mtu.
Kwamba kuna tugrasari twingi.
Tunachochea kufilisi hela. Laki si pesa, yani maana ukienda na laki uitumie yote, milioni matumizi. Kwa hiyo maana yake hongera sana kwako Vanessa Mdee kwa kuweza kupata mtoto wa kiume, kumejifungua sana.
Ya, hongera sana, hongera sana bwana.
Mimi nahisi kwanza zile picha ambazo zinasambaa juzi ni ukweli. Kwa sababu ya sema walikuwa mficha, kwa sababu kuna comment ambayo ya, kuna comment ya
Mbona yule anaonekana ni mkubwa kabisa? Yaani yule mtoto wa juzi anaonekana ni mkubwa.
yule mtoto ni wa kwao, kwa sababu kuna comment ambayo alikuja comment Mimi Masi akasema sasa sio siri tena. Vanessa akamwambia kwamba hivi, na umejitahidi sana kukaa nalo moyoni wewe. Yaani manake alikuwa anajua dada ashajifungua siku nyingi, alikuwa amechili, unaona? Na hakutaka kumwambia si nini si nini nini vitu kama vile. Hakutaka kutangaza kwa watu, manake alikuwa anajua dada akishajifungua na wakavunga tu kama hajui kinacho, yaani akakausha. Ile iliyosambaa juzi ni ya ukweli. Ile itakuwa ni ukweli kabisa kwamba yule mtoto ndio ndo Vanessa. Kwa sababu kwa nini juzi afu jana tena na kuposti, wanaposti picha nyingine kwamba tumepata mtoto wa 7 si nini. Unajua, kwa hiyo mimi naweza kaamini Wambea wako vizuri sana. Wako vizuri sana.
Mimi nawaamini wazazi.
Wazazi mimi ndio wameshachengana nao.
Ila waambea.
Mimi naamini Wambea. Unajua Wambea sometimes wanakuwa na ukweli. Kuna vitu wakiandika kikomalia kitu fulani, anza kujiuliza mara mbili mbili. Huenda hicho kitu kinachoongelea kina ukweli ndani yake.
Akothee akaja akasema, "We mom, congratulations my love." Huyu hapa anajiita Tilia Oyando amekuja kusema congratulations dada. Huyu hapa anasema kwamba anasema nyote mtaipenda safari. Anasema hongera sana kwenu jamani. Wema Sepetu akaja akasema I'm so jealous. Alafu akaweka emoji za kutoa machozi. Akaja akasema hongera sana my baby.
Okay.
Vanessa Mdee akaja akamjibu Wema Sepetu kwa kumwambia kwamba one day you will share a testimony too. Anasema and it will be beautiful and you will have a child. Alafu akaweka amen. Unaona bwana?
Kwamba bwana, siku moja na wewe utakuwa na furaha, utapata mtoto wako na utafurahi kweli kweli.
Okay.
Huyu hapa anasema namwombea madam jamani, na mimi apate mtoto pia, kwa sababu kwamba inshallah Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Wema Sepetu ndio ipo siku atakusaidia, atakupa rehema zake. Huyu hapa mwingine akaja akasema Wema, endelea kusubiri, siku moja yako yaja. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Wema Sepetu, one day Mungu atakupa kwako, usiache kumlilia yeye. Mwingine sasa kwamba Wema Sepetu all out dada, Mungu ni mwema, upo wakati wako, utapokea kutoka kwake, amini na Mwenyezi Mungu atatenda kipenzi. Asema Wema Sepetu, yani akionekana amecomment tu kwa mzazi, yani nakwambia watu wanatiririka.
Ametiatia huruma hivi. Watu wanamwonea huruma of course. Unajua kwa sasa naweza kusema ni star pekee aliyobakia mkubwa, watu wanamfuatilia sana, hajapata mtoto. Akawa akipata siku akija Mungu akamsaidia naye akaposti hata siku moja picha za photoshoot akiwa ni mjamzito. Sijui tu itakuwaje hiyo shangwe, itakuwa ni hatari sana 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 sana. Kwa hiyo tunamwambia tu kwa Mwenyezi Mungu naye pia afikie hatua apate ujauzito, na Mungu naamini atapata tu, kwa sababu wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Unajua vyote unaweza kusema ukatamani kupata kitu fulani kwa muda mfupi, lakini Mungu ndo anajua amekuandikia kwamba utapata lini. Kwa hiyo kuwa na subira katika kitu chochote ni jambo la heri na jambo zuri zaidi kuliko kitu chochote maishani.
Sasa kwamba jamani, mami wangu usijali, mdogo wangu utapata tu, wewe ni mdogo sana mam, endelea kusubiri wakati wako waja. Wapo wakina kwenye maandiko matakatifu, wapo waliozaa uzeeni.
Ya, wapo wengi sana. Kwa hiyo mimi naamini hata yeye atapata tu, sio ni swala tu la muda na Mwenyezi Mungu, na mpatie kwanza mwanaume ambaye ni mtu ambaye ana lengo la kupata mtoto na Wema Sepetu, alafu mambo mengine yatafuata. Mambo ya mtoto ni kazi ya Mwenyezi Mungu, akiamua anakufanyia hicho unachokitaka.
Sasa kwamba baby utapata tu, anasema Mungu wetu ni mwingi wa rehema dia, hata usichoke. Anasema zidi kumuomba yeye tu, kwa sababu kwamba never stop praying, Mungu si kiziwi, atasikia dua zako inshallah. Anasema nawe utaitwa mama. Anasema love you mingi mingi, na hongera sana kwako Vanessa Mdee. Huyu hapa mwingine sasa kwamba Mungu atakufungulia uzazi wako, utapata next year. Next year haitopita. Mungu ni mwingi wa rehema. Huyu hapa mwingine anasema kwamba suni na wewe dia Wema Sepetu utapata wa kwako. Mungu ni mwema sana, don't give up. Huyu sasa kwamba Wema Sepetu, oh jamani, anasema umenifanya nilie dada yangu. Anasema lakini wako anakuja suni. Anasema so don't worry, utapata tu, bado ni mapema mno. Huyu mwingine sasa kwamba Mwenyezi Mungu azidi kukubariki, akupe matunda ya uzazi wako. Amen. Na it will happen soon my dear. Anasema Mungu kasi yake ni ya ajabu. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.